Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu katika kipindi cha Mkono wa Bwana siku nyingine. Upo nami mtangazaji wako Rebecca Dennis, na kama ilivyo ada, kipindi hiki kinakupa nafasi ya kusikiliza shuhuda ama niseme visa mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali, na vinaweza vikawa vya ndugu, jamaa, marafiki ambao wanatamani wajue, watu wajue kile walichopitia na ni jinsi gani mkono wa Bwana umeonekana kwao. Na siku ya leo nipo naye tena kwa mara nyingine kaka Wesley Sadiki. Wesley, habari ya leo?
Mm. Ni nzuri sana. Habari za leo?
Salama kabisa.
Mm.
Kipindi kilichopita tuliongea kuhusu baba mkubwa alivyotoka gerezani baada ya maombi mengi ya kwa familia yenu.
Yes, exact. Aha, ni kweli, ni kweli. Mm.
Sasa kabla tujaendelea tupatie ombi.
Basi tuombe. Mungu wa mbinguni, asante kwa zawadi ya uhai. Ninaposema kisa hiki sasa, wacha mtu mmoja aguswe, atiwe moyo katika jina la Yesu, amen.
Amina.
Mm.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Mkono wa Bwana na upo nami Rebecca Dennis na mgeni wetu wa leo ni kaka Wesley Sadiki. Wesley, kwamba Mungu hamwachi.
Na Mungu hajawahi kumwacha mtu.
Sasa ni kitu gani kimefanya mpaka umesema Mungu hajawahi kumwacha mtu wake?
Mm. Ujue kuna wakati ambapo watu tunapitia mapito magumu, yaani unakuta mtu kuna kitu anatafuta, kuna hali fulani anapitia, alafu anaona kama vile muda unakwenda hakuna suluhisho. Kwa hiyo wengi mentality ambazo wanakuwa nazo ni kama vile Mungu amewaacha. Lakini hivi swali ni kwamba hivi ni kweli kweli Mungu anaweza akakuacha bado ukaisha, anaweza akakuacha bado ukapumua?
Kwamba Mungu ameacha.
Kwa hiyo leo tutajifunza kwamba in any circumstance, katika mazingira yoyote yale, yani haijalishi unapitia nini, haijalishi umekula jana au hujala,
Yeah.
haijalishi una hali gani ya kiuchumi, bado Mungu hajakuacha.
Asante. Leo tunamwongelea nani?
Leo natamani nimzungumzie Firstborn. Firstborn wetu anaitwa Esther. Esther. Sasa wakati nikiwa kijana mdogo, asubuhi moja, hii asubuhi ilikuwa ya pekee kwa kweli katika maisha yangu. Yaani ninapozungumza maisha yangu, hii siku huwa ninaikumbuka kwa sababu kulitokea tukio ambalo sijawahi kuliona kabla ya hapo. Kwa hiyo matukio yaliyofuata yakawa ni milestone ya kile kitu.
Kile ulichokiona.
Kwa hiyo nilishangaa sana siku hiyo, asubuhi kabisa nikaona watu wanaanza kuja nyumbani, unaona. Alafu sasa kwa kawaida huaga mnatembelewa, hilo jambo la kawaida, lakini siku hiyo ilikuwa abnormal kwa sababu idadi ya watu ilikuwa kubwa kidogo wanakuja nyumbani.
Ulikuwa na umri gani?
Kama miaka 3 hivi. Kwa hiyo yani in fact ni kwamba nilikuwa mtoto mdogo, kwa sababu nadhani nilikuwa naelekea miaka 3 hapo. Kwa hiyo nikaona watu wengi wanakuja nyumbani. Sasa kilichokuwa kinanishangaza, kadri muda ulivyokuwa unaenda, watu walikuwa wanaongezeka. Sio, unaona? Kwa hiyo sasa huu ugeni wa leo hapa nyumbani kuna nini?
Wa namna gani?
Alafu sasa kitu kingine ilikuwa ni very unique, niliona akina mama wanakuja wamebeba vikapu. Yani wamekuja na zawadi, wanaimba, wanashangilia. Sasa mimi nilikuwa nimekaa somewhere nina zoom naangalia.
Uelewi kinachoendelea.
Ninaangalia kwamba sasa leo kuna nini? Mara baada ya muda nikaona baba na watu wanachukua ng'ombe. Yule ng'ombe wakaenda somewhere wakaanza kumchinja. Naona chakula kinaanza kupikwa. Baadaye sasa ndio naona kumbe bwana nyumbani kuna sherehe. Lakini yani for sure nilikuwa sielewi. Na ujue wazazi wakati mwingine kuna mambo wanafanya, wanadhani watoto wanajua wako pamoja, lakini for sure mimi nilikuwa sijui kwamba kitu gani ambacho kinafanya nini. Kwa hiyo nikaona sherehe, na hiyo ndio mara ya kwanza naona ng'ombe anachinjwa, naona chakula kinapikwa, kunanukia. Baada ya muda
Uliza swali ambalo liko nje kidogo.
kwa hiyo yani niliona very unique.
Ukiona vile walivyokuwa wanachinja ulikuwa uogope? Maanake mimi mpaka leo siwezi kustahimili kuku anachinjwa.
Mimi nilishakuambia kwamba mimi ndio kijana nyumbani wa pekee. Kwa hiyo masuala ya kuchinja kuku hayo nini, mimi ndio niliyafanya toka utoto. Yaani baba alinifundisha hivyo toka nikiwa mdogo, sababu mimi si ndio kaka sasa.
Sasa sherehe iliyokuwa inaendelea nyumbani ilikuwa ni kuhusu nini?
Sherehe ambayo ilikuwa inafanyika ilikuwa sasa ya firstborn ambaye alikuwa anaolewa.
Na yeye alikuwa takriban umri wake ulikuwa miaka mingapi?
Sikumbuki exact, lakini ilikuwa 25 hapo plus, kitu cha namna hiyo, alikuwa ashakuwa mkubwa. Kwa sasa baada ya pale ya maandalizi ya pale, tukavaa pale sasa, na mimi nikajikuta navaa, tukaenda kanisani, kanisa tuliko jirani na kwetu. Baada ya pale tukafanya sherehe kubwa nyumbani, watu wakala chakula, then dada akaenda kwa mumewe. Unaona sasa. Sasa kule kwetu ilivyo huaga tunafanyaga sherehe mbili. Yaani kunakuwa na sherehe ya kwa bibi na kwa bwana. Kwa baada ya kula sasa nyumbani pale, dada akaondoka akaenda kwa mumewe.
Hiyo ni sherehe moja imefanyika.
Imefanyika ya kwetu. Sasa wanaenda upande wa pili kwa mumewe kule wanafanya sherehe.
Wapi? Tuanze na hapo. Kama sherehe ya nyumbani imemalizika salama, kila kitu kipo salama, kwa nini sherehe ya upande wa mume wake Esther iwe tofauti?
Yes, exactly. Ile sherehe in fact ilikuwa tofauti kwa sababu ya mambo ambayo yalitokea pale. Baada ya kufika sasa pale kwao, wakafanya sherehe kubwa pale nyumbani. Dada ananiambia alipewa zawadi nyingi. Kule kwetu Upareni watu wana ukarimu mkubwa sana, sio kwa sababu dini ilianzia kule. Sasa dada ananiambia ukafika wakati wa hoye. Hoye, hoye namaanisha zawadi, wakati wa kupewa zawadi.
Ukisema hoye unamaanisha nini? Yaani bibi harusi sasa ndo anapewa zawadi.
Bibi harusi na bwana harusi wamekaa kwenye jukwaa pa meza kuu pale, wanakuwa awarded, wanapewa zawadi.
Meza kuu.
Kwa hiyo dada ananiambia alipewa zawadi nyingi akafurahi. Baada ya muda wakaja mawifi wamebeba mtoto mdogo, katoto kadogo hivi ka miaka 2 kasoro. Yule mtoto walikuwa wamemvika vizuri suti, yani mtoto amevaa amependeza, katoto kadogo wamekabeba mikononi. Alafu wakamwletea dada, wakamwambia wifi hoye. Kwa hiyo dada akapewa hoye ya mtoto.
Muda huo ni kitu gani kilikuwa kinaendelea kichwani kwake mpaka akapokea?
Sasa
Maanake mimi huwezi ukaniletea mtoto zawadi alafu
wewe ni bibi harusi, umekaa hapo na mumewe, nyuma yako hapo kuna washenga, unaletewa hoye. Nadhani alichofikiri ni kwamba is like ni kusherehesha sherehe.
vile sherehe imefana, kwa hiyo ni kama matani ya ndani ya sherehe
Ehe, yani sherehe imefana, kwa hiyo yani wanafanya utani sasa, ushaenda extra mile, yani wanasherehesha sasa lile tukio.
mpaka imepitiliza.
Kwa hiyo dada lile jambo halikumpa shida. Kwa ufupi ilikuwa ni furaha kwake, yani walijikuta wako amazing, wamefurahi, maisha yanafanya nini. Kwa hiyo halikuwa tatizo kupewa hoye ya mtoto.
Sherehe imeisha. Ni nini kilifuata sasa? Maana ukishapewa zawadi ukifika nyumbani si unafungua.
Ehe, nini sasa kilifuata?
Sasa nini kilifuata baada ya kupewa
Sasa dada ananiambia miendo ya saa 8 saa 9 hivi mchana ndio amepewa mtoto.
usiku mchana?
Imefika saa 10 bado yuko na mtoto mikononi.
Bado mtoto anaye.
Mtoto hana mpango wa kuondoka.
Haulizi mama yuko wapi,
Haulizi mama yuko wapi. Kwa hiyo inaenda saa 10 hapo sasa ndio sasa anaanza kufikiri kuna kitu gani, what going on.
na akili inarudi
Inafika saa 12 dada yuko na mtoto. Na sasa kilichotokea sasa, ashaanza kuzoeana na mtoto. Oh, ashaanza kuongea sasa na nini na mtoto.
na mtoto
Huja mtoto anafurahi, yuko na mama, yani hana tatizo. Lakini the question is right, ni kusherehesha sherehe, lakini from saa 8 inaenda saa 10, saa 12 mama haji, nobody cares.
mpaka saa 12 mama wa mtoto haji kuchukua mtoto wake,
So unaona mama wa mtoto haji kuchukua mtoto wake, giza linaingia.
mtoto halii. Sasa na mume huyo mume ambaye mke wake amepewa mtoto na ndo kwanza wameoana, yeye hakushtuka wala hakuwa,
Aha. Wala hakuuliza. Na in fact ni kwamba yuko na mumewe, kwa sababu hata pale dada ndiye alipewa mtoto in fact, lakini mumewe alikuwepo. Sio unaona?
sio kwamba
Na hata baada ya hoye pale, mtangazaji, hata baada ya hoye pale walienda ndani, yuko na mumewe, dada yuko na mtoto, wanacheza na mtoto, dada anakula, anampa mtoto chakula.
na mtoto,
Sijui unaona hali ilivyo, lakini mama wa mtoto haonekani.
hata baba naye kushtuka kuenda kumuuliza aliyeleta mtoto kwamba mama, huyu mtoto yuko wapi?
Na baba na yeye kustuka. Walioleta mtoto ni wifi zake, kwa hiyo ni dada zake na yule Bwana shemeji.
Si ndio hata angeenda kuuliza dada zake. Ndio nasema alishindwa, yani hata ile kushtuka kusema dada zangu huyu mtoto ni wa nani?
Kwamba mama wa mtoto. Na ujue ninachofikiri dada yeye alichodhania ni kwamba kwa sababu niko na mume wangu huku ni kwao, wameleta mtoto, mume wangu anamjua huyu mtoto.
Mbona ni sawa kwamba labda ni wa ndugu, kwa hiyo haina.
Labda ni wa ndugu, maybe ni wa wifi, ni wa nani, anajua. Kwa hiyo dada wala yani hakimpo.
Dada yako alikaa na huyu mtoto siku ngapi mpaka akarudi, labda mtoto akarudi kwa mama yake, ama ni kitu gani kiliendelea?
My dear, hapakuwa na cha kurudi kwa mama yake.
Maanake sasa inabidi niulize.
Kwa hiyo sasa dada ananiambia, then after miendo ya saa 2 hivi akaamua kumuuliza mume.
Kumuuliza mume.
Ujue haya mambo yanakuwepo hata nyumbani. Kuna hali fulani mama anaweza akaona kwa baba kwa muda mrefu alafu hasemaji. Mambo ya namna hiyo yapo hata kwa wazazi.
Yaani kweli.
Baba anaweza akaobserve tabia fulani kwa mtoto kwa muda mrefu, hata more than ya miezi mingapi, anakuangalia tu hivi aseme. Lakini hilo jambo sio zuri, kwa sababu wanasema mzarau mwiba mguu huota tende.
Mguu tena.
Kwa sababu yani unakuta tatizo liko katika stage ya chini alafu unapotezea.
Ambayo hiyo stage ndo ungeweza kulishughulikia.
Exactly. Na ujue kuna faida za kushughulikia tatizo kwenye stage ya chini. Moja, bado ni bichi. Kwa hiyo ni very easy hata kama ni ugonjwa kupona.
Kule.
Lakini cha pili, hata kama ni gharama, kwa sababu lipo chini, gharama ya kulitibu inakuwa ni ndogo.
Inaweza kuwa affordable.
So unaona, na ninakwambia kitu ambacho ninakifahamu kwa sababu nimekuambia mimi pia nahusika na mambo ya tiba. Kwa hiyo unakutana na mtu anaumwa, unaongea naye leo, unapaswa utumie hivi na hivi na hivi, anakuja miaka 2 baadaye.
Baada ya tatizo kuwa limeshakuwa kubwa.
Ehe, so unaona sasa hapo inavyokuwa. Yaani unakuta mtu anaumwa changamoto fulani, umemwelekeza iko ABC, unapaswa kufanya, anakuambia all right, najipanga. 1 year inaisha.
Ujipange mwaka mzima au miaka miwili.
Sasa ukijipanga mwaka ukija, tunaongea lugha nyingine, sio ile tena.
Gharama sio sawa, tofauti. Yes.
Kwa hiyo hili tu ni mshauri msikilizaji, kwa sababu tumesema ukiwa na changamoto fulani, ni ugonjwa, ni mahusiano, ni familia, kuna tatizo, usiwe mvumilivu. Jifunze kutatua mambo katika hatua za awali.
Kuna mambo ya kuvumilia.
Ehe, umeona eh?
Yaani kuna vitu utavumilia. Sasa tukirudi kwa dada yako, kuvumilia kubeba mtoto wa mtu kuanzia saa 8 mpaka saa 2 usiku, pasi kumuuliza mume, pasi kuuliza huyu mtoto wa nani, mama wa mtoto haji, ni kitu gani kiliendelea?
6 hours. Ehe, masaa 6. Ehe. Sasa kilichoendelea baada ya pale, akaanza kumuuliza, akamwambia nimefurahi for sure kuwa na kaka vulana, kalikuwa katoto ka kiume, lakini mama wa mtoto yuko wapi? Yule baba sasa anamwambia Esther, sikiliza nikwambie. Miaka 2 iliyopita nilioa. So unaona sasa mambo yanapokuwa.
Subiri kwanza, yaani ameoa mara ya kwanza.
Aha. Ehe, kwa hiyo dada anamuoa mara ya pili.
Kwa hiyo dada yako ni mke wa pili na hajui kwamba alishawahi kuoa.
Ehe, na hajui. Na yani hajui kama alishawahi kuwa. Na kuna jambo pia hapo la kujifunza, usiolewe tu. Alafu unaweza ukafikiria hapo ndio wamelala wote usiku huo, kwa sababu kumbuka ndio dada amekuja jana, alafu leo wamelala usiku mmoja tu, alafu anakutana na scenario ya namna hiyo.
Yaani ndo ameolewa afu anashushiwa bomu. Hilo ni bomu. Hilo ni bomu.
Anaambiwa Esther, miaka 2 iliyopita nilioa mwanamke.
Tena ni kwa sababu ya mtoto.
Ehe, kwa sababu ya mtoto.
Kwa hiyo inamaanisha asinge
Na in fact ina maana alikuwa amepanga kumwambia, lakini hakuona vema kumwambia akiwa nyumbani. Ujue hilo jambo sio zuri pia. Ninashauri watu ambao wanatarajia kuingia kwenye mahusiano, kama una kitu fulani mwambie mwenzio, asishangae mko ndani ndio kunaibuka kitu kipya, sio vizuri.
ndo unamwambia.
Na ujue huenda angemwambia mwanzoni hata lisingekuwa na shida. Hayo mambo yapo, huenda isingekuwa na ehe, lakini usisahau kusimama.
Kuanguka unaanguka. Kweli.
Nimewahi kusema tatizo sio kuanguka.
Tatizo ukishaanguka unafanya nini?
Baada ya kuanguka unasimama na nini? Yaani umejifunza nini kutokana na kuanguka kwako?
Kuanguka kwako. Yeah.
Kwa namwambia Esther, nilioa miaka 2 iliyopita. Sasa hapo nadhani kama dada sio alikuwa anafanyaje, kuna tension fulani hivi akapea, anamwambia umeoa miaka 2 iliyopita, anamwambia serious. Sasa ujue ninajaribu kumwangalia dada kama vile nilikuwepo, sura ikabadilika, ile toni aliyokuwa anaongea nayo, pichi ile ikabadilika.
Hata comfortability ile ya kuwa ni mume wako inabadilika.
Alafu hebu just imagine amemshikilia mtoto mikononi, huenda alimweka chini.
Hizo reactions tumwachie Esther. Sasa Wesley, baada ya Esther kuambiwa kitu cha namna hiyo, ni maamuzi gani alichukua?
Naam. Alichoambiwa ni kwamba miaka 2 iliyopita nilioa. Nilisema hii. Ambaye ulioa, anaambia ehe. Ambia nilipoa nilienda kuishi Same, eneo linaitwa Kwasa Kwasa, na mke wangu. Mungu akatupatia baraka ya huyu mtoto. Si unaona hapo mambo yalivyokuwa. Ambia kwa hiyo baada ya mtoto kuzaliwa nikaenda sokoni kununua vitu, kuongeza vitu kwa sababu mtoto amezaliwa yuko ndani. Kwa anasema nikaenda nikatumia muda mrefu more than 4 hours nafungasha vitu kuleta hapo. Amemwacha nyumbani mama na mtoto.
Na mtoto.
Kwa anasema baada ya kuchukua vitu vingi vile akarudi nyumbani. Mtangazaji alipofika nyumbani anambia subira, ngoja nikwambie Esther mke wangu, nilipofika nyumbani nikakuta mke hayupo, ameondoka na kila kitu. Sio, unanielewa nikisema kila kitu? Yaani amebeba kila kitu, kama kulikuwa na kitanda, furnitures, yani ehe, alichoacha ni mfuko wa safleti ambao juu yake alimlaza huyo mtoto.
Kwa amesafisha nyumba. Ningetamani huyo kaka nimpate nimuulize huyo mwanamke alimtoa. Ilikuwaje mpaka akamuoa huyo mwanamke?
Kwa hiyo anamwambia nilichokuta nyumbani Esther, nilikuta mtoto amelazwa juu ya mfuko wa nini. Kwa namwambia Esther, nina ombi kwako saa hii. From today onward na kuomba niko chini ya miguu yako, uwe mama wa huyo mtoto.
Esther aliamua kufanya nini?
Ungekuwa wewe ungefanya.
Sasa ukiongelea mimi hapo sina hiyo experience. Nashindwa kusema kweli Wesley, muda wetu japokuwa unatutupa mkono, maana naweza kusema ni kosa la kwanza lilofanya mume wake Esther ni kule kuficha, kutokumwambia kwamba alioa kabla hajamuoa Esther.
Sawa sawa. Well,
Unaona, angekuwa kama ulivyosema mwanzo, angekuwa amesema tangu mwanzo isingekuwa tatizo.
Isingekuwa tatizo.
Tena Esther angekuwa na uwezo wa kukaa na yule mtoto kumfahamu kadri muda ule wa uchumba mpaka wanapoenda kuoana.
Exactly. Kabisa kabisa.
Unaona, sasa kitendo cha kuletewa tu mtoto siku ya ndoa kama zawadi, alafu usiku wake unaambiwa kwamba miaka miwili iliyopita nilikuwa na mke.
Kwenye hoye kama zawadi. Ehe. Nilioa.
Na sawa, kilichomkuta ni kitu ambacho siwezi kumwombea mtu yoyote kimkute.
Sawa.
Ili umeoa mke wako, umemwamini huyu ni mwanamke nimempenda, afa kaondoka kaacha.
Exactly. Sawa. Akaacha mtoto pale.
Nacheka lakini tusamehe. Kuna wanawake wana roho ngumu.
We, acha hayo mambo.
Yaani anaondoka, ana bora hata sijui angeondoka na mtoto wake aache kila kitu.
Mwanamke ni kitu kingine.
Maana kitendo cha kuacha mtoto na kuondoka, yaani ameondoka na vitu ambavyo ni vya muda mfupi ambavyo havina umuhimu, akaacha kitu ambacho ni chenye umuhimu.
Ehe, akaacha mtoto. Ehe. Na nikuambie mtangazaji, baada ya pale yule mwanamume hakukaa kimya, alimtafuta yule mwanamke kwa namna zote. Nikwambie tu mpaka sasa hivi hapa tunapoongea sijapata taarifa yule mama alionekana. Kwa hiyo dada alichofanya, aliaccept, alikubali japo kwa machozi mengi.
Mtoto huwezi ukakubali kwa mikono miwili hapo kwa hapo.
Haya, hapana, ilikuwa yani kwa lugha rahisi ni kwamba hakuwa na namna ya kufanya. Nirudi kwetu.
Na Biblia inasema ukishaolewa unaacha wazazi.
Ehe, na wame basi sasa, na nadhani sio niseme kuna taratibu sio hazikupitiwa vizuri, mimi sielewi, lakini the point tu ni kwamba dada alikubali, na nikwambie, kwa hiyo mpaka leo yule mtoto hamjui mama yake,
Hilo unajua Wesley,
na dada ameishi naye kama mwanawe. Kwa hiyo yule mtoto akawa first born
mpaka leo ni haki, ni haki.
wa dada. Sasa kwa nini nimesema hiki kisa? Turudi kwenye point. Turudi kwenye point.
Kuna watu wanapitia vitu,
Biblia inasema hivi, je, mama aweza kumsahau mwana anyonyeshaye?
wapo wanaoweza, lakini ngoja nikwambie, lengo la Yesu kusema vile na Mungu kusema vile ni ile kutukumbusha jinsi upendo wa Mungu ulivyo kwetu.
Jibu ni ndio. Exactly, that's the point. Na ndio maana nimesema katika circumstance yoyote Mungu yeye hatuachagi.
Lakini kwa sisi binadamu wapo wamama wanaoweza, wapo
Tunaachaga. Na unaposema hapo wa mama kwamba wewe hapana.
wapo. Kuna, ngoja nikwambie, mpaka uamue. Sijawahi Kupitia uchungu wa kuzaa, unaona.
Sawa.
Lakini kwa jinsi ambavyo unaona jinsi watu wanavyohangaika kupata watoto, kwanza mimba zao zinavyokuwa na shida kwenye, yes.
Sio unaona pregnancy complication ni kweli.
Ni ngumu sana mama kumwacha mtoto na kubeba vyombo vya ndani, kitu cha kwanza.
Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Aha.
Kitu cha pili, mtu anayefanya hivyo hayuko sawa akilini, yaani kuna kitu kimecheza, unaona.
Akili ni kama vile kuna shida fulani. Aha. Sasa ujue kusema tu kuna mambo mengine huwezi ukamhoji mtu sana, lakini usishangae huenda kulikuwa na tatizo kwa baba, kulikuwa na kitu fulani, you never know.
Yes. Napo kwenye ndoa hatuwezi kujua kulikuwa na shida gani, yes.
Lakini the point ni kwamba Biblia inasema, je, mama anaweza kumsahau mwana? Biblia inachorecommend pale ni kwamba ndio tena mtoto anayenyonyesha mama anaweza kumwacha.
Lakini
That the point. Yani, na hilo sihalalishi kwa sababu ninachokuambia ninakifahamu na nimekuambia yani haya maisha yana mambo mengi, anamsahau mtoto wake. Lakini Biblia inachosema katika mazingira yoyote Mungu hawezi kumsahau mwanadamu.
mzazi anaweza kumsahau mtoto, lakini mtoto hawezi kumsahau mzazi. Maana najua kuna umri utafika yule mtoto ataambiwa ukweli, ataambiwa ukweli na atamtafuta mama yake.
Okay. Ataambiwa ukweli. Aha. Na anajua in fact.
Unaona, shida inakuja duniani siku hizi wanawake wakishatelekeza watoto au wababa wakishatelekeza watoto wao.
Na hilo tatizo ujue sana sana lipo kwa wababa.
Nashangaa sasa hivi ni mama ndo ametelekeza mtoto, mpaka nashangaa. Itafika point yule mtoto akifanikiwa yuko pale juu, utaona wanaanza kuja, mwanangu, sijui hivi kimepanda kimeshuka nini.
At the top climax wanaanza, huyu ni mwanangu, huyu ni nini. Aha.
Anasahau ile trauma aliyomwachia yule mtoto alipokuwa mdogo.
Kwamba ni jambo gani?
No.
Sasa tusemeje msikilizaji? Niseme hivi kwa mtu ambaye anasikiliza, kama umemwacha mwanao mahali, huu ndio wito wangu leo.
Tafute.
Yaani leo sina mambo mengi. Kama wewe ni baba umemwacha mtoto wako mahali, kuna watu wamezaa watoto nje ya ndoa, sawa, lakini tendo lililofanyika ndio kosa, ila mtoto sio kosa, sawa.
Mwacha mtoto mtafute. Mtoto sio kosa.
Na ujue tutambue, unaweza ukasema huyu mtoto nilimbeba tumboni, lakini kuna mtu alimfinyanga huyo mtoto.
Yes.
Ni kazi ya mikono ya nani? Usikatae hiyo kazi,
Itakuja kudaiwa lakini mwisho wa siku sana.
itakuja kukugharimu. Kama umemwacha mtoto mahali, kamtafute huko aliko. Iko cha kwanza. Lakini cha pili nimtie mtu moyo ambaye ujue kuna watoto kabisa anaambiwa baba yako amekukana. Yaani unakuta mtoto kama mimi namwambia mama, where is my father?
Yeah. Tena wakishakuwa umri fulani hivi ule wa kuelewa.
Ehe, anaambia mwanangu baba yako yuko hai, yuko sehemu fulani. Tena wakati mwingine unamfahamu kabisa, yani ushaambiwa your father yule pale, ushamuona kabisa.
Sha kumuona. Lakini ni vyema kumwambia mtoto kwamba babako amekukana
Alafu baba anakataa. Sasa umwambieje na anamtaka baba?
na kumtafuta sababu nyingine.
Kuna ujue kuna hekima ya kumwambia mtoto, lakini kuna muda hiyo hekima itafikia ukomo.
Amna, unaweza ukamwambia ndio kwamba babako amekukana kwa namna tofauti.
Aha. Ah. Aha. Aha.
Maanake kusema babako amekukana naona kama vile inaleta ukakasi,
Ah. Alafu ujue the point ni kwamba hata ukimwambia kwa namna tofauti bado yeye ataelewa tu, kwa sababu kumbuka yule ni mtu mzima.
bado mindset itaenda sawa.
Kwa hiyo nataka nimtie mtu moyo hapa ambaye hana mzazi. Kuna watoto wana lakini mzazi anamkataa, kwamba Biblia ilishaweka wazi kwamba mama au baba anaweza, lakini Mungu hatakuacha.
Au anaye mzazi lakini amemkana. Anaweza wakaacha watoto.
Yaani huo mimi ndio wito wangu wakati huu kwamba Mungu hawezi akatuacha kamwe. Na ndio maana kuna mfalme anaitwa Daudi, unafahamu, the greatest king of Israel, anasema nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Usije ukaniambia Daudi hakuwa na baba. Tena baba yake ni mfalme, mama yake alikuwepo ni malkia, ana kaka zake, ana dada, lakini anasema nitainua macho yangu nitazame milima.
Ndiko naye.
Where my help come from? Msaada wangu utatoka wapi? Anasema msaada wangu upo katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo mtu ambaye anapitia wakati mgumu kwa sababu ya mahusiano ya namna yoyote ile, yaweza ikawa mahusiano ya mtu na mpenzi wake, mtu na mama, mtu na baba, wazazi hawapo, relation ya namna mbalimbali, anakuwa mpweke. Nataka nimtie moyo sasa hivi kwamba Mungu yupo. Biblia inasema ametuchora katika viganja vyake. Kwa hiyo mtangazaji, mtu asijisikie mpweke.
Pamoja na mtu asijisikie mpweke, mimi nimtie moyo Esther aendelee kupambana. Mungu atamlipia. Yaani kwa namna yote ile. Na huwezi mjua kwa nini, maana hilo Mungu alilijua.
For sure.
Na Mungu alimkubalia mpaka akaolewa, maana isingekuwa hivyo isingefika.
Au sasa tunafundishaga watu kabla hujaanza mahusiano uombe, ufunge na ufanye nini. Kwa hiyo perhaps aliomba sana.
Tunasemaga kivyepesi, omba.
Kwa hiyo anasema, is this the answer of God?
Ndio jibu la Mungu limefika hilo.
Hili ndilo jibu la Mungu limekuja hili.
Maana Mungu hawezi kukupa kitu ambacho huwezi kukihandle. Kwa hiyo Mungu alijua kwamba Esther ana uwezo wa kumjali huyu mtoto, pamoja na kuwa alivyoingia kwenye ndoa ni tofauti na vile alivyotarajia, lakini anaweza.
Sawa. Sawa. Anaweza. Basi Mungu ni mwema.
Wesley, tuendelee kumwombea Esther na wengine ambao wanapitia.
Mungu ambariki. Na ujue in fact kwa sababu alisha accept lile jambo.
Yes, kuaccept ni jambo zuri sana.
Yani kujifunza ujue ku accept jambo ni wakati mwingine tulishasema kuna mambo hayafai kusolve.
Ukikubaliana nalo,
You can't solve. Kama husolve, cope with situation, maisha yafanye nini?
Unakubaliana tu na hali. Yeah.
Yaendelee.
Wesley, muda wetu umeisha, tupatie ombi.
Basi tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa neema yako. Mama anaweza akamsahau mwana, baba anaweza akasahau, watoto wanaweza wakawasahau wazazi wao, lakini habari njema ni kwamba wewe Mungu kamwe hujawahi kumsahau mwanadamu. Ikiwa kuna mtu ananisikiliza saa hii anapitia wakati mgumu wa kuwa mpweke kwa sababu ya wazazi, marafiki, ndugu na nini, ninakuomba mkumbatie apate furaha. Tupatie wakati mwingine tena wa kusema visa hivi vyenye nguvu vya kushuhudia matendo yako makuu katika jina la Yesu. Amen.
Amina. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, hadi kufikia hapo mkono wa Bwana hakina la ziada siku ya leo. Nimekuwa naye kaka Wesley Sadiki na tutaendelea kuwa naye kwenye kipindi kadri Mungu atakavyozidi kutusaidia na kutupa visa vingine vingi.
Amen.
Lakini pia kama unataka kuwasiliana nasi kwa simu namba, kama una ushuhuda wa kushare nasi, lakini zaidi ya yote kama unafahamu mtu ambaye ana ushuhuda ambao utafaa
Vingi kusema mbele ya hadhira.
kusema mbele ya watu, ni kitu gani Mungu amemtendea, ni kwa namna gani ameona mkono wa Bwana, unaweza ukashare kwa kupitia namba 0692 358665, 0692 358665. Tuma ujumbe wako mfupi, taja jina lako, niambie kwa kifupi ushuhuda wako ni wa namna gani, ama ni nani ambaye unadhani ana ushuhuda ambao unaweza ukaelezea kwa hasa ni nini mkono wa Bwana umeonekana katika maisha yake. Mimi ni Rebecca Dennis, hadi wakati mwingine, kwaheri.